Vizuri hivi. Zimemuota umu. Zimemuota nyingine kwenye mbavu. Fulana ina damu, ina damu.
Alipiga.
Na damu nyingine zinamwagika. Pale pale akawapigia simu washikaji zake.
Ah. Mm.
Washikaji zake hao wakaja.
Mm.
Wakaja na gari nyingine wakamchukua. Pale kwenye kile kikuta nilichokuwa nimekaa mimi, sasa akaenda akawa kakaa pale nyuma kile kikuta.
Akamchukua. Mm. Mm.
Yaani kajificha yani. Kakaa chini. Vile alipokaa chini tu mimi nikajua yule pale kajificha kujianika.
Mm.
Basi wenzie kuja wakaona mtafuta.
Na maaskari wakati wako wapi?
Maskari wameshachukua ile gari washaondoka.
Ashaondoka.
Wamekuja kuja pale wakachukua ile gari ile.
Ambayo gari na yule jamaa yule.
Na yule jamaa sidhani kama ingekuwa, nadhani inawezekana alikuwa kaiba ile gari kama hicho. Naona bwana. Basi walipochukua ile gari, yule ndo nakaa tunamuona yule mshikaji ndo anakuja, nguo ile imeroa damu.
Kajificha chini ya ukuta.
Kakaa chini ya kikuta kile, akakaa chini ya kile kikuta kile, akawapigia wenzie simu, wakaja.
Wakaja.
Kuja sasa naona wanatafuta tafuta.
Wanaduruduru.
Wanaangalia sasa wamuoni pale petrol station pale. Hawamuoni. Kumbe yule mshikaji pale alipokaa pale kazidiwa. Sisi tumemwona kaja na nguvu kakaa pale, au sio bwana?
Mm.
Badala ya kukaa pale kanyong'onyea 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 mpaka kadondoka chini hivi. Lakini bado ana hema. Wale wenzie kuja katika wale watiaji mashine wale wanatia mafuta pale, ndo akawaambia wale bwana yuko pale kakaa pale nyuma, wakakimbilia picha wao tak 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 kwenda pale wanamkuta, hey John, anaitikia John John, wakachukua bunduki nini wakambeba kumtia ndani ya gari au wakaondoka naye. Jioni sasa Mr. Jalali anakuja pale saa 12 anakuja kunichukua mimi. Hiyo imetokea saa 8 8 kwenda 9 9.
Mm.
Ndo Mr. Jalali anakuja pale sasa 12 hivi. Kumbe yule meneja akishamwambia kila kitu kilichoendelea. Abduli huku kapiga risasi, Abduli mbona haogopi? Watu wale wanapigana wenyewe, lakini Abduli kawapiga risasi, kapiga risasi naye, je, ungetugeukia sisi wale? Kamwambia kila kitu. Mr.
Kila kitu.
Jalali, Mr. Lee kuja, Abdul, you all right?
Mr. Lee.
Naambia I'm all right my brother. Alhamdulillah. Anaambia yeah, it's good Abdul. They must know here there is someone. Yani wao ndio vizuri wajue kwamba hapa vile vile bunduki ipo.
Kuna vipo
Yaani wangefanya vitu vyao hapa alafu wangeona kimya, wangejua hapa hakuna bunduki, alafu watu wenyewe tuko kama wanawake.
wanawake.
Anaambiaje, usimsikilize huyo. Muoge ile mbaya huyo Muhindi, mimi namjua katoka India juzi tu, ndo sisi ndugu zake ndo tumempa kazi. Anaambia muoga ile mbaya huyo Muhindi huyo. Mr. Lee anaambia Abdul, you shoot real. Anakuja anatoa ile magazini anaikuta iko empty.
Kaambia safi.
Anaambia good Abdul. Toa nyingine magazini nyingine akalodi akaenda akanionyesha kwenye drawer sasa. Kwamba hapo unaona hapa ndo kuna magazini 5 kaziweka.
Eh,
Na hii bunduki pia inakaa hapa chini ya meza, chini ya meza pale chini kaitengenezea kama ki stand cha hivi kama kibati, unaingiza chap inakuwa imekaa iko chini yaning'inia kwenye meza hivi.
kwa juu. Eh, eh, inakaa kwa juu. Eh. Ah, kwenye meza ule.
Meza unaitumbukiza chap inakuwa iko chini. Yaani mtu mwingine huwezi kuiona. Unaweza ukaenda kwenye drawer huku nini uione, lakini kumbe iko chini ya ule ubavu ya meza chini ndo anapoichomeka kwenye meza yake.
Eh. Iko chini ya meza hapa inakaa.
Anambia Abdul, good. Hapa ndo ninapoiweka kila siku. Mimi sio mjinga Abdul to buy bulletproof for you. And another thing I told you, this bulletproof has got insurance. When you wearing this and then you die, you're gonna have insurance. I'm not stupid to give you, my brother. Even it's not your gun, it's my gun. And even this petrol station is mine. So gun is mine, petrol station is mine, and you also, you are mine.
Is mine. Is mine.
Yani wewe pia ni wa kwangu mimi. Yani lolote likikutokea ujue linanitokea mimi.
Mimi.
Mr.
Mr.
Lee.
Lee.
Huyu anataka kunitoa Sadaka. Yaani hiyo ndo mawazo yangu aliokuwa ananijia kila time, ananiambia huyu ataka kumtoa sadaka azidi kuwa tajiri huyu. Ah, kichwa cha niuma. Manisefu kichwa kawa kinaniuma kila siku. Unaona da. Huyu anataka kunitoa sadaka huyu. Nikasema poa. 12 ile mpaka inafika saa 1 1, anambia Abdul, let's go home. Sasa ule usiku sasa ikishaingia saa 10 na saa 1 1 ile pale wanakuwepo wafanyakazi wawili wawili wameondoka, alafu kunakuwa na mtu mwingine kaingia shift ya usiku kwa pale meneja yule.
Mm. Ameondoka. Ah.
Lakini sasa kitu kinachowapa hope kutoka na ile petrol station ipo katika barabara zimegawanyika.
Ah.
Yaani ikifika saa 1 tu kuna gari ya polisi inakuja inaingia pale, inakuwa imekaa pale. Yaani ikiitwa kokote inaondoka pale inakwenda, ikienda huko ikirudi inakuja kaa pale, iko kwenye kona yani.
Ipo kwenye kona, ina maana ipo center
Ikiitwa sehemu yote njia huku inakwenda, huku inakwenda, huku inaenda. Sasa ile usiku ananiambia Abdul, night here every time the cop they standing here. Anambia yeah, for the night I don't have worry on the night here. Me my worrying in the daytime. Of course here Blue Down, all of them, they are crook colored. They sell the drugs, the lord of the drugs, their gengi. Mpaka akanambia hapa hii Blue Down kuna gengi moja linaitwa Sex Boys. Yaani hao Sex Boys ni gengi hiyo, lakini ni Sex Boys jina lao. Ukiwaona watoto wadogo tu wazuri wazuri na watoto waona na vijisichana vyao vya kike, lakini kumbe hao ndo wanauza madawa au wauaji au wao, lakini wana leader wao ndo mwenye majango ya kuuza madawa.
ile vitu yani.
Anaambia sasa hii Blue Down kuna mtu mmoja Muislamu ndo mwenye ile genge la Sex Boys, ndo ananifunulia yule. Naona kweli. Na ukikaa pale petrol station nakwambia Manisefu mpaka najishtukia na ninavyokuja magari kutia nini, alafu wote wananiangalia mimi. Wakati huo na rasta ziko huku Manisefu, yani mkonga nimeufunga mmoja tu naning'inia mgongoni. Sasa wengine wanashangaa, huyu rasta hapa anafanya nini huyu? Wakuta kabisa wananiangalia, mwisho wake wananiambia awoi rasta man, naambia awoi. Yani hiyo ndo wanavyosalimiaga kama sio sisi sasa sio Waislamu tunaambia asalamu alaykum.
Auoi. Haya.
Kirastamani ni awoi.
Auoi.
Alafu kwa mkono wa kushoto hawatoi mkono wa kulia.
Auoi man. Ah.
Nishawauliza kwa nini marasta mnasalimiana kwa mkono wa kushoto, wanaambiaje from the heart.
The heart.
Yani kutokea ndani ya moyo.
Moyo.
Mkono wa kulia si hauna moyo.
Ah.
Anakuambia watu wote wanaosalimiana na mkono wa kulia ni wanafiki.
Ah. Auoi Rastaman.
Awoi rasta, naambia awoi brothers. How they feeling rasta man? Naambia Iris Selassie, awoi haya. Basi nazunguka na waacha, tembea huku naenda kule. Nazunguka na waacha. Mpaka kuna siku alikuja mshikaji au sio rasta wa kikaladi.
Mm. Mm. Mm.
Kaladi kama hivyo wewe Manisefu, lakini rasta man.
Mm. Rastaman.
Ana kipara, mikonga yake iko huku.
Mm.
Yani zile rasta ziko huku tu, mikonga imeshuka mpaka chini humu, ana mizizi imeteremka ile ya ndevu.
Iko huku pembeni.
Mimi mwenyewe mbona nilijiona mimi sio rasta. Yaani vile nilivyomwangalia tu nikaona mimi sio rasta. Huyu kweli rasta huyu. Yaani ile mizizi iliyoteremka huku iko mpaka humu.
Lakini sasa rasta yule kwa ajabu ulikuwa unakula mpaka nyama sasa rasta wewe.
Hiyo kimya kimya sasa. Alafu sio mara nyingi, mara chache chache, sio mara nyingi. Sio mara nyingi Manisefu.
Yaani nilipokuja kujua kwamba naenda kula nyama nguruwe ku
Sio mara nyingi. Nikaja nikamwangalia yule mshikaji akaniita, "Awoi rasta, come my bro." Nikaenda chichete pale. Do you smoking da? Niambia, yeah, I'm smoking. Mbwa akanitolea mashada. Pale pale ndani ya gari ana gari lake ni Chevrolet la Kimarekani.
eh,
Mbele refu Chevrolet pickup.
eh. Na kwa refu afuata yenyewe na kwa liko juu liko hewani.
Refu alafu pana kama nataka pana Chevrolet.
Eh, kama Ford hivi fulani hivi.
Kibodi chake cha nyuma kijidogo kimekatwa hivi.
Mm.
Akaniita, come my brother. Naenda pale anambia, you smoking da? Naambia, yeah, I'm smoking. Mambo akanichukulia mashada akanipa. Take this Sense Miller my bro man. Sense Miller.
Sasa ndo siku hiyo ananifunua na ananiambia sense mirror.
Manake
Nikamuuliza what is the meaning of sense mirror? Akacheka Rastamani. Alafu akanionyesha kwenye gari, au sio? What is that my brother? Nikamwambia the sight mirror. Nikamwambia yeah, that is the science sight mirror. This is the sense mirror. Unaelewa Man Seif?
bado kidogo.
Yaani ni sense mirror. Yaani unakuwa na uoni wa kiakili unapovuta bangi. Ndio unakuwa na sense mirror.
Okay.
Kwenye gari zinaitwa sight mirror ili uone nyuma au sio, au hapa juu sight mirror.
Side mirror uone nyuma. Ah.
Sasa wao marastamani wakila bangi ni wanaita sense mirror.
Mhm.
Yaani kuifanya hii brain iwe na sensitive, yani kufikiria nini, kuona uoni mwingine, au sio?
Mm. Kufikiria inaona. Yeah. Yeah.
Ndio wanavyoita wale wanaita sense mirror.
Mhm.
Akanitilia bangi, nikachukua ile bangi. Anatiliwa mafuta hapo, akatiliwa mafuta. Akimaliza kutiliwa mafuta ananiambia, "Woi, we'll see tomorrow my brothers. Jah Rastafari." Nikamwambia Selassie I. Huyo mchizi anaondoka na Chevrolet lake anaenda zake. Hiyo Man Seif nakwambia mimi nilijiona sio rasta. Alafu kichaa yuko peku peku avae viatu.
Mm.
Peku peku huko juu, unajua kavaa nini?
Mm.
Unajua magunia ya kwetu, magunia yale ya kizamani yale.
Yeah. Yale magunia yale ya katani yale.
Yale original magunia. Yale sasa ndo katengeneza nguo ya juu.
Mimi nisha kuvaa yale.
Au sio eh? Basi yale yale ndo katengeneza.
Yale nisha kuvaa, nikaja nikavaa nguo ile pale Mone Ras kadjole. Ile nguo ile wakati niko Fiesta nilikuwa design ile pale ndio nilikuwa mtu wa kwanza ku design yani, alafu ndio nilikuwa Fiesta nzima mimi ndio nilikuwa nimevaa nguo za peke yangu za Rasta ya.
Kama vile za Rastafari.
Yani ilikuwa kuanzia juu mpaka viatu ilikuwa ni vile yani.
Vile.
Aha,
Basi ule mchizi kavaa gunia lile, lakini limetengenezwa nguo.
gunia. Yeah.
Yani ile gunia kitambaa chake ni ndo kimetengenezwa ile nguo mpaka suruali.
Nguo.
Vile nilipomchungulia hivi nikaona yapo kweli Urastamani. Yani mpaka nguo, hataki nguo za Kibabiloni, yani anataka nguo za staili ya Kirasta.
Aha. Staili yake.
Nikaona da, kweli South Africa ina marasta. Da. Basi ikaja jioni bwana, huyo nikaenda zangu nyumbani.
Mm. Mm.
Nikaja kanipitia Mr. Lee.
Mm.
Da. Sasa nikiwepo kule nyumbani kule, kila ninapokuwepo kichwa hakikai sawa.
Mm.
Sasa narudi kule kule kwenye dozi inapanda. Yani kwanza siku ya lile tukio tu lile, Mr.
Mm.
Lee alipokuja kunichukua kwenda kule home, nilivuta unga.
Mm. Mm.
Nilivuta unga. Yani nikajikuta yani ule unga si nimeuchukua siku chache tu, kama siku tatu tu.
Mm. Mm.
Yani tuseme juzi, jana na leo.
Mm.
Leo ndo inanitokea. Naomba nilipiga karibia kete 10 na kitu. Kila nikivuta naona sielewi, kila nikivuta kutokana na mawazo yako hai.
Bado
Sasa kama pale mimi napigwa risasi na kuwaje? Je, pale nilipokuwa nimekaa kwenye kikuta kama wale, angekuwa yule jamaa yani hajaruka hapa, alafu wale wameshatokea, ina maana akimbia, so angekuwa anapiga risasi wanamlenga, na mimi itakuwa niko mbele ya ina maana tunalengwa wote.
mbele yake. Mm.
Nikasema da, huyu Mr. Lee huyu anataka kunitoa sadaka, lakini huyu hatonitoa sadaka, namwachia Mungu. Sio nikirudi zangu pale home, zangu msikitini, piga mkeka, piga mkeka sana, piga mkeka sana. Siku hiyo hiyo, ile siku iliyotaka kutokea vile, siku hiyo hiyo nimevuta unga usiku, nimevuta unga nikalala, au sio? Unajua ule mtaa wale wa Hindi, alafu kuna ile miti huku si tunaita mivinje, unajua ukipiga upepo ile nalio
Mivinje ya mivinje mivinje.
kule nyuma kwake kule ipo, yani karibia kama 10 hivi, yani imejengwa nyumba imepandwa, kwa sababu nyuma yake unakuja open space, kuna parking za magari ambayo magari yanapokaa pale yako katika open space ya msikiti, yani ile parking magari yanapokaa yanapaki katika parking ya msikiti ule Guestville.
Mm. Mm. Open msikiti. Mm.
Basi usiku Mwalimu Seif sikuamini, maana mimi nilikuwa na style usiku nikilala simle sinavuta kama unga nini, wana udi zangu nazichoma leo udi, mradi ile harufu isiwepo mle ndani.
Mm. Mm. Ah. Ah. Uli, ndani.
Seif. Basi siku hiyo ile ile siku ile ile ilipotokea ile tukio, mambo usiku nimevuta nikapitiwa na usingizi.
Mm.
Mbona Maalim Seif, nikapitiwa na usingizi kwanza, kuja kushtuka hivi taa inawaka, ule udi uliokuwa unawaka ule umeisha.
Eh. Eh.
Mambo basi nikachukua udi nyingine mbili nikaziwasha ta ta.
Ukawasha tena.
Hiyo saa 8 hiyo usiku.
Mm.
Naangalia saa hivi juu saa 8 usiku.
Mm.
Basi nikawasha zile udi mbili alafu nikazima taa. Kuzima taa nje kama vile gari naiona pale nje. Kuna gari nje. Wani lakini inapopaki gari.
Eh.
Nikalala. Nimelala Maalim Seif. Nimefika katika saa 9 usiku. Nasikia naitwa Abdul, Abdul, Abdul.
Nani?
Sijui Maalim Seif, naitwa Abdul, Abdul. Sema hii sauti ya mwanamke, hii sauti ya mwanamke. Sasa yale madirisha mimi nilivyokuwa nime nini sikuyafunga.
Ah.
Au sio eh?
Ah.
Yaani ile harufu ya ubani ile udi inatoka mle ndani inaenda nje.
Ah. Nje. Eh.
Nasikia Abdul, Abdul. Niko kwenye usingizi. Basi nilinyamaza kimya.
Singizi.
Kimya. Nani aniita? Ile kila nitakutaka kufungua macho hivi kama Mungu anani kama ananizuia.
Anakuziba. Mm. Alikuwa wote wewe.
Hapana, Maalim Seif sikuota. Yaani hiyo siku live na mwenyewe nilimwambia Mr.
Aha.
Lee.
Ah.
Basi isa ikawa imenyamaza ndo macho yangu yanafunguka.
Kimya.
Nikatoka sasa mpaka pale kwenyewe dirisha nachungulia
Mm. Nje.
nachungulia kule kwenye miti kama vile yani.
Ah.
Namuona mtu anakwenda zake. Yaani mwanamke kavaa juba jeusi lakini kageukia kule kwenye miti anakwenda za mpaka kwenye, yani mpaka ile anaingia katika kile kiza cha miti simuo.
Ah. Mm. Mm. Umuone.
Naomba nilifunga yale madirisha pale, nikavuta pazia. Nikaangalia vitasa vizuri, nikafunga, nikarudi nikalala.
Funga.
Asubuhi tunaenda kazini, namwambia Mr. Lee, je, jana ni hivi na hivi na hivi. Ananiambia Abdul, this area is not good. That's why I don't want you come midnight. All this area, the mosque area, all this area you see is not good. Si Muislamu, najua, ananiambia eneo hili sio zuri Abduli, usipende kuja usiku.
Ah.
Na hata ukisikia mtu kama hivyo anakuita usiitikie. Hiyo Maalim Seif kwa kuona hivi. Yani ile nyuma kaniachia huku nyuma, yani kote kavaa juba jeusi. Yani vaibu jeusi. Lakini huku kwenye miguu sioni. Huyo anaenda chini ya ile anaenda chini ya miti ile.
Piti.
Yani anaingia kwenye ile miti, kiza kimezidi na ule weusi sikumo tena pale.
Ukumwona tena. Labda kwa nakupenda kwa zari lako wewe.
Nikuja kumwambia Mr. Lee, Mr. Lee anambia Abdul, you got even you Muslim. Na hiyo nakwambia Seif ilikuwa kila nikilala lazima nidondoke na kula wao karibia 5. Dondoka na sura nyingine ndo nalala. Mr. Lee ananiambia hapa hivyo vitu yani wapo wadudu mu. Ananiambia hapa kuna nyumba hapo, au sio eh?
Mm.
Kuna Wahindi hao, Wahindi wenzia.
Mm.
Kuna mmoja kashakutana na mnyama pale pale mitaa ile ile, mpaka anaambia mpaka sasa hivi kafungiwa ndani kwao. Yaani kichaa typical.
Chizi
Yani kama akiachiwa ndani kwao kule alikofungiwa, akitoka nje anachoshika kitu anamshambulia mtu. Anakuambia kafungwa kabisa na kamba.
Mm.
Na kweli kuna nyumba mimi nikipita nasikia mtu ndani anapiga makelele. Kipita kule kwa nyuma ya msikiti, nyumba si nimekupa mgongo. Sasa katika hizi nyumba kaikuwa chumba cha uani peke yake kama lock up ile kafungiwa.
Mm.
Ndio Mr. Lee anambia yule nyumba unaosikia mtu anapiga kelele ndio huyo. Ni mwanaume mkubwa tuna watoto wake. Lakini alikutana na hivyo vitu mpaka leo hakuna anayeweza kumwagu.
Watu wamemwombea kila kitu, lakini Ananiambia Abdul, nakuambia tena, yaani ikifika saa 7 saa 8 kama uko gugu letu usije ule pale mamake.
Hamna kitu. Usiku. Mm.
Sasa walipoona linatokea huku sasa katika ile tiling machine
Mm.
pale pale walipokaa kwenye gari, unaambiwa pale sasa, wao wakatoka pale wakaingia ndani ya gari yao,
Mm.
nikawapelekea kule kule na mimi wenyewe wow! Hao wakaondoka, rafiki yao. Ile gari wameitoboa toboa.
Mm. Mm.
Yule tiling machine ananiambia, Abdul, you want to fighting with the crazy people. Wale uza madawa wale. Ambia sasa ina maana gani kuachiliwa sisi bunduki? Mr. Lee ameacha hii bunduki hapa ya nini?
Ya kazi gani?
Anambia yule jamaa sasa mle ndani, anambia Abdul, next time you mustn't do that. Nataka Mr. Lee kuachia bunduki, usifanye vitu kama hivyo. Ugomvi ule utaama kwetu. Nimemaliza zote 16 nilipokuwa nazipuliza.
Baba.
Sasa vile aliniambia kioo bullet proof pale ndo kaniwasha sasa, nikaona hapa huyu kaniwasha wewe.
Proof. Yaani
Ndo nikamwambia wapelekee.
si bulletproof kioo.
Wapelekee. Anambia no no no, they gonna come to us. Nikamwambia wewe hapa hii sehemu. Sasa mimi nachungulia hivi niangalie wale wanaotiatia mafuta, simuoni hata mmoja pale kwenye yale ile eneo lile.
Mm. Haya.
Yaani kila mtu kakimbia pale wakosa wa. Ndio mimi nilikuwa nawalenga original, nawalenga. Sio kwamba nafanya masiara, namlenga kabisa, kenye kiona muona nimeitia pale kenye tundu.